Kawaida ni ng'ombe au punda ndio wanaotumiwa sana katika kulima mashamba kwa kutumia jembe la kukokota. Lakini sasa wakazi wa Kwangamor katika jimbo la Busia magharibi mwa Kenya huenda wamepata mbinu mbadala ya kulima mashamba yao: pikipiki. Wakazi hao ambao wengi wao ni wahudumu wa bodaboda unasema uvumbuzi huo utasaidia kuimarisha kilimo katika eneo hilo badala ya kutumia mfumo wa kale wa kulima kwa kuwatumia ng'ombe.
Hivyo wenzangu, tunaona kwamba hata nikiwa nyumbani naweza lima, naweza fanya kazi nyingine, nitumie pikipiki yangu kulima. Kwa hivyo naomba wale driver wenzangu, ukifika nyumbani fanya practice, pikipiki yako inaweza kusaidia kwa kazi nyingi.
Hivyo sasa ukiwa na pikipiki yako unaweza ungana na jirani mkiwa wawili, mnafunga tu jembe alafu mnalima na maisha itaendelea mbele. But pia kwa hiyo kilimo tumekuwa na changamoto za hapa na pale. Pikipiki mingi zimejaribu kuumia, zimekufa.
Kwa hivyo tumeona hili jambo inaweza kutusaidia sisi kama vijana. Kwa hivyo kama tutaendelea kufanya mazoezi, sisi tutafanya hii kazi ya kilimo vizuri, hatutaenda kuhangaika tena kutafuta ng'ombe.
Lakini je, nini kilichochochea wazo hilo kupigiwa debe?
Na ng'ombe nyingi pia zimekufa, so napata kulima na mkono imekuwa ngumu. So lazima tuangalie kuona kwamba ni teknolojia gani tunaweza tukatumia tukaweza kurudi kulima mashamba vile zamani tulikuwa tunalima.
Wahudumu hao wa bodaboda waliandaa mashindano ya kulima kwa kutumia pikipiki kama njia moja ya kuifanya mbinu hiyo ya ukulima kupata umaarufu.